Katika kitabu cha Revelation chapter number 3 verse 14 to 22. Asante sana wapendwa wa mitambo na media na kila mmoja anayetumika katika nyumba ya Mungu. Mungu awabariki sana na akaweze kuonekana katika maisha yenu. Revelation chapter number 3 verse number 14 to verse number 28. Revelation chapter number 3 verse number 14 to the last, ambao ni mstari wa 22. Mara tena tunasoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 kuanzia mstari wa 14 mpaka mstari wa 22 ambao ndio mstari wa mwisho kwenye hicho kifungu. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Nayajua matendo yako, ya kuwa u baridi wala u moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. 16. Basi kwa sababu una ufugufugu, wala u baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. 18. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kufaa, aibu ya uchi wako isionekane, na ndawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. 20. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Mungu ujuae mioyo ya wanadamu, tuko mbele zako Bwana wa majeshi mchana wa leo. Baba, shauku letu ni tukaweze kupokea kutoka kwako. Neno lako Bwana ufufua, neno lako uumba, neno lako urejesha. E Bwana, neno lako ukanya na hata neno lako uelekeza. Ninaomba kupitia kwa hili neno tukapate kile ambacho Bwana ungependa tukapate, na zaidi ya yote ukatusaidie kutenda kulingana na neno lako. Ninaposimama madhabahuni haya, najiachilia kwako Mungu. Mimi ni chombo tu, naomba ukanijalie Na ukaniwezeshe nikawe baraka kwa wanao Bwana. Ningependa Bwana ninene yatokayo moyoni mwako, ni kwa sababu ndiyo yanayoweza kuleta utofauti katika maisha ya wanao. Unaponena na wanao, nena nami, na zote tukaweze kusaidika kupitia kwa neno lako. Roho Mtakatifu, pata nafasi ya kwanza huku ukitusaidia kulielewa neno la Mungu, tufafanulie, na ili Bwana tusishindwe kuelewa. Asante Mungu, tawala mawazo yetu. Ninaomba utulifu katika hekaluni mwako kwa kila ndugu na kila dada. Asante Bwana, naomba ukatende ya kupendezayo katikati yetu. Kwa jina la Kristo Yesu naomba na kushukuru. Amen, amen. Praise the name of the Lord. Ningependa niseme kwamba mzazi huwa anasikia vibaya wakati amebeba mimba miezi 9, akajifungua mtoto, na baadaye baada ya kumlea ule mtoto, baadaye anagunduliwa na some deficiency, weakness. Kuna wale ambao pia hata wanaamua kumfungia kwa nyumba asionekane, kwa sababu kwanza ni aibu kwa mzazi na ni aibu pia kwa community, hadi pale atakapoamua huu ni mwanangu na nitaweza kumkubali jinsi alivyo. Hapo ndipo kunaanza kuwa na moyo ambao ni wa kutulia kwa ule mtoto. Na ni vizuri tuelewe kwamba wakati mwingine inashangaza, imekuwaje mtoto amepatikana akiwa na ulemavu na mzazi si mlemavu, na wakati mwingine unashindwa kueleza na kuelewa. Sisi ni wana wa Mungu, na Mungu aliyetuumba na akatuokoa hana kasoro yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu pia tunaweza zaliwa na wazazi ambao wako na kasoro, lakini huyu Mungu ambaye alituumba na akatuokoa hana kasoro lolote. Na vile vile wale ambao amewaokoa, hakuwaokoa wokovu ambao una kasoro. Alituokoa wokovu ambao umegharamiwa kwa damu. Na ndio sababu msalabani Yesu Kristo tunamuona akisema kwamba yote yamekwisha. Kile ambacho kingeleta kasoro alipambana nacho pale msalabani, na ili sisi pia tukaweze kuwa na hata afya ya kiroho. Lakini inasikitisha kwa sababu ilifika wakati Yesu Kristo akaona hali iliyokuwa katika mioyo ya wapendwa waliokuwa katika kanisa ambalo ni Laodicea. In fact, hata mchungaji wao hakuwa ameona hilo tatizo, hakuwa ameona hilo kasoro. Hakuna nabii pale kwenye lile kanisa. Hata kama kulikuwa na visiting preachers, apostles, bishops, Wale ambao walikuwa na word of knowledge, gifted with word of knowledge, hakuna yeyote aligundua shida iliyokuwa na wale wapendwa. Na hii inamaanisha kwamba Wakristo wanaweza kuwa kanisani wawe na shida, lakini watu wakose kujua. Praise the name of the Lord. Lakini nataka nishukuru Mungu ni kwa sababu hakuna chochote kinachoweza kufichika kwake. Wakati mwingine tunaweza behave as if everything is okay within ourselves, spirituality ikiwa pia inclusive. Kuna wapendwa ambao ukiwaangalia unaona ni wa kiroho sana, pasipo kuelewa kwamba wako na shida. Na sasa ningependa niongee kuhusu shida ambalo Yesu Kristo aliliona kwa wapendwa wa kanisa la Laodicea. Hii ni kanisa la Pefa Imara Daima, na naamini kwamba kwa sababu pia kuna ile inaitangwa God's Searchlight. Inamulika na inaona kila kitu. Inapotumulika pia kuna matatizo ambayo hayaonekani na wengine, lakini yeye anayaona, na Mungu hakutaka kunyamaza, na aliaddress hii kwa sababu alikuwa anawapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni nini basi alichokuwa anazungumzia? Kwa sababu ndicho naenda kuzungumza, na ni the danger of a lukewarm Christian. The danger of a lukewarm Christian. Hatari ya Ukristo fugufugu. Hatari ya Ukristo fugufugu. Wapendwa, nataka tuelewe kwamba Yesu Kristo aliwachagua wanafunzi wake 12. Lakini baadaye katika historia tunawaona baadhi yao watu walio ongeza dhamana katika ufalme wa Mungu kulingana na jitihada zao za kila siku pamoja na uamuzi walioamua wa kuokoka. Ni kwa sababu wapendwa, wokovu ni uamuzi, sio kushinikizwa, sio kulazimishwa. Na kama katikati yetu na uliokoka kwa kulazimishwa, nataka ujue kwamba wokovu utakuwa mzito kwako na itakuwa vingumu wewe kuleta impact katika ufalme wa Mungu. Ni kwa sababu wale ambao wameokoka ni wandugu na wandada ambao wanaweza kuleta impact katika ufalme wa Mungu. Nataka niseme wale ambao wameokoka si wandugu na wandada ambao wanaweza kuleta impact katika ufalme wa Mungu, lakini ni watu ambao wanaweza kuleta mageuzi, transformation, kuanzia kwa maisha yao. Haleluya. Na ndio sababu tunaweza simama na kushuhudia, nilikuwa hivi lakini sasa niko hivi. Hiyo inaitwa transformation, mageuzi ambayo yanatokana na nguvu za msalaba. Haleluya. Hawa ni wapendwa ambao pia wanaweza kuleta transformation not only in their personal lives, lakini pia in their families and the community. Hawa ni wapendwa ambao wanakumbuka what happened siku ile Yesu alipowaokoa.
Na wanasema kwamba sitakubali niwe ni mimi nimeokoka katika familia ya baba na mama yangu. Nitatia bidii nione ndugu zangu, nione dada zangu wameokoka. Haleluya. Ni kwa sababu ni watu wanaelewa ukweli ambao unapatikana kupitia kwa ufunuo, sio ukweli ambao unapatikana kupitia kwa mafundisho ya kigeni. Na kuna wapendwa wengi ambao wangali wanashikilia ukweli ambao ni kupitia kwa mafundisho ya kidini, lakini kwa wale ambao wanashikilia ukweli ambao umepatikana, wameupata kupitia kwa ufunuo kutokana na kazi ya msalaba, hao ni wapendwa ambao watakapotoka katika hii dunia wataacha alama, alama katika familia zao, alama in their community, na hata alama katika their society. Praise the name of the Lord. Wakati hawako watakuwa wanatajwa si kwa mambo waliosema, bali kwa mambo waliotenda baada ya wao kupokea injili ya msalaba. Praise the name of the Lord. Na ndio sababu wapendwa, siku za leo tunamsoma Mtume Paulo, tunamsoma Mtume Petro, tunamsoma Luka, Mathayo na wengine wengi, Daudi, Abrahamu. Ni kwa sababu ni watu walikuwa na impact. Wapendwa, nataka niseme kwamba hatuwezi kuwa na impact katika maisha ya wokovu mahala popote, iwe ni kazini, ni kwa maana ni mpango wa Mungu na ni mapenzi yake. Mahala popote ametuposition tukaweze kuleta transformation na kuacha impact. Hallelujah. Mahala ambapo unafanya kazi, Mungu amekubali uwe katika hiyo kampuni na uwe katikati yao, ili ukawe kinywa chake cha kunena mausia yake. Ni kwa maana watu ambao tunatangamana nao sio maadui, bali ni watu wa Mungu. Na watu wa Mungu wanastahili wabadilike kutoka kuwa watu wa Mungu na wafanyike kuwa wana wa Mungu. Na hiyo inawezekana kwa mtu ambaye aishi maisha ya, kuna neno la Kiswahili inaitwa duma, si nduma, duma kuwili. Hallelujah. So kuna jambo hapa ambalo ni linatakiwa hatua ichukuliwe, na jambo ni hatari ya kuishi Kristo wa ufukufugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo ndiye ana address wapendwa kwenye hili kanisa, ni kwa sababu tunaelewa kwamba wakati Yohana aliposhikwa na Mfalme Nero, wakati ule aliyekuwa anatesa Wakristo, alipomshika, historia inaeleza aliwekwa kwenye tank la mafuta yaliyokuwa yamechemka. Alipotumbukizwa ndani hakuchomeka, ni kwa maana alitupwa pale akiwa na Mungu. Na ndio sababu wapendwa, tunapaswa kutembea na Mungu mahala popote, ni kwa sababu iwapo tutatupwa kwenye shimo, Yusufu alitupwa kwenye shimo, lakini kwenye shimo hakuwa peke yake, alikuwa pamoja na Mungu. Danieli alitupwa kwenye tundu la simba, na hakuingia pale akiwa peke yake, aliingia na Mungu, na Mungu akafunga vinywa vya simba na wakaanza kuwa na fellowship. Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa kwenye tanuru la moto, hawakuwa peke yao, walikuwa na Mungu. Na wapendwa, ni busara sana kuchagua maisha ya kutembea na Mungu. Na ndio sababu mwimbaji anaimba akisema, nimeamuaje? Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi, sitarudi. Wapendwa, wokovu ambao utaleta impact ni wokovu ambao unaegemea msingi wa uamuzi. Haleluya. Wokovu ambao siokoki nipate hii na hii, nimeokoka nipate uzima wa milele. Lakini kabla ya kupata uzima wa milele, kuna vitu kadha wa kadha tunaweza pata kabla ya kupata uzima wa milele. Okay. So wapendwa, tunapoongea kuhusu hatari ya Ukristo wa ufukufuku, huu ni Ukristo wa aina gani? Ukristo wa ufukufuku ni Ukristo aina gani? Ukristo wa ufukufuku ni Ukristo ambaye utapata huyu Mkristo is not fully committed to Christ nor completely separated from him. Mkristo wa aina hii anaweza kuwa anaenda kanisani. Haleluya. Anaenda kanisani kwa sababu yeye ni memba wa kanisa, lakini membership ya mbinguni ilifanya nini? Imeshakuwa erased, imefutwa. Kwa nini imefutwa? Ni kwa sababu maisha anaoishi hayaambatani na maisha yanayotarajiwa candidate wa mbinguni akaweze kuishi. So huyu Mkristo anabaki kuwa fugufugu, yeye sio moto. Haleluya. Na yeye siye baridi. Yaani hajaanguka, haja backslide, na tena moto wa Mungu hauko ndani mwake, lakini yeye ni memba. Na nataka tuelewe katika dunia ambayo tunaishi, membership ni za aina nyingi. Haleluya. So wapendwa, unaposema wewe ni memba, je, wewe ni memba ambaye ni mwana katika ufalme wa Mungu? Kwa sababu ukibaki kuwa memba wa kanisa, nataka tuelewe kwamba ni sawa, kuna faida ambazo unaweza pata kutoka kwa kuwa memba wa kanisa, lakini nataka tuelewe kwamba kuna uzima wa milele ambao haujatengwa kwa ajili ya members wa kanisa, bali umetengwa kwa ajili ya wana wa Mungu. Na wana wa Mungu hawaishi maisha ambayo ni ya kuamua nusu, ni maisha ya kuamua kabisa. Yaani nimeokoka, liwe liwalo, nipatikane na nini, nipate nini katika maisha yangu ya wokovu, bado Yesu ni Bwana. Niwe na pesa, nisikuwe na pesa, Yesu ni Bwana. Niwe na kazi, nisikuwe na kazi, Yesu ni Bwana. Niwe na familia, nisikuwe na familia, Yesu ni Bwana.
Praise the name of the Lord. Hawa Wakristo ambao ni fugufugu wanaweza kusikia Injili kila Sunday, lakini hawawezi wakakubali kubadilika. Haleluya! Ni kwa maana wapendwa, Injili ni moto, moto unaochoma, unaochoma tabia mbaya, unaochoma nia mbaya, unaochoma mtindo mbaya. Kuna wapendwa wako kanisani, lakini kwa sababu wao Ukristo wao ni fugufugu, hawawezi kuchomwa na neno la Mungu. Wafikie hatua ya kuamua kupiga magoti na kuuliza Mungu awasamehe. Wao maisha ni kawaida, lakini nataka niseme wapendwa, wokovu wa kawaida hautaweza kukufikisha mahala ambapo Mwokozi yupo. Haleluya! Ninaposema kukufikisha mahali yupo, ni kukaa pamoja naye na wewe kuwa miongoni mwa wale ambao watamiliki mbingu. Haleluya! Wakristo ambao ni fukufuku wanajua Biblia, but they can't obey the Bible. They know what the Bible says, but they cannot obey what the Bible says. They are full of God's word in them. Wakati mwingine watabishana na wewe, watakuchallenge. Hallelujah. Na hakuna siku wao watatii. Utapata katika Biblia ambayo imepeanwa kwao kama kitabu kile ambacho ni cha kuwafundisha vile wanavyostahili kuishi, wao hawatii. Wakati Biblia inasema usiende kwa hii njia, wanasema sawa, Biblia inasema lakini haisemi kwangu. Wacha mimi niende kwa hii njia kwa sababu ndio inanivutia. Wapendwa, Yesu aliona hawa wapendwa, hawa ni watu ambao wanaweza kuimba hata kwa kwaya, wanaweza kuwa kwa kikundi cha praise and worship, wanaweza kuwa kwa development committee, wanaweza kuwa kwa ashari, yani wanaweza kuwa kwa utumishi kanisani, but have little desire for Christ. Praise the name of the Lord. In fact, they may love working for the church, but they have no desire for Christ. Na nataka tuelewe wapendwa, tukiendelea kufanya kazi kanisani pasipokuwa na shauku la Kristo Yesu, tuelewe kwamba hakuna reward. Yesu Kristo anasema, tazama narudi upesi na ujira mkononi kuwalipa wale walionifanyia kazi. Wapendwa, positions ambazo Mungu ametuweka kuhudumu ama kutumika kanisani, tunatumika vizuri sana wakati tunatumika tukiwa na shauku la Yesu Kristo, tukijua kwamba whatever I'm doing in the church, I'm doing for him. Na yeye ndiye ameshika marking pen. Yeye ndiye ameshika kalamu ya kufanya nini? Ya kusaizisha. Then unapojua hivyo, utakuwa very careful not to mess. Hallelujah. Not to mess with the church. Hallelujah. But to mess with your creator. Not to mess with your savior. Na sasa wapendwa, there are some brethren serving in the church, but they have already messed up with their savior because they are more concerned with the comments wanazopata kutoka kwa wale ambao wanahudumu pamoja nao na wale ambao wanawatumikia, kuliko kujiuliza ni Ni comment gani inatoka kwa my Savior? Ni my Savior akiongea kuhusu utumishi wangu anasema nini? Hallelujah. Hawa ni watu ambao wanatamani baraka za Mungu. They normally want the blessings of God without the commitment of following God. Hallelujah. These are Christians who desires for God saved, but they care less about the Savior. Wanahitaji Bwana waokoe. Wakati wako wagonjwa wanataka Jehova Rafa awaponye, lakini wanamtaka kipindi kile, wanataka kubenefit something from him. Na wapendwa, our relationship with God, uhusiano wetu na Mungu, is not about give and take. Hallelujah. We don't deserve God because of the things we receive from him. We serve him because of who he is. He deserves our service even without answering our prayers. Hallelujah. You serve him because he is your savior. Sasa kama umtumikii kwa sababu ni mwokozi wako, unataka atumikiwe na nani? Na unataka kutumikia nani? Hallelujah. Now, coming back to this passage, mstari ambao tumesoma, mstari wa 14, Revelation chapter number 3 verse number 14. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Wapendwa, ni kwa sababu ni Yesu anayeongea maneno haya. Yesu aongei kuhusu yale aliyoambiwa. Hakuna mtu yeyote alimpelekea udaku. Hakuna yeyote alimpelekea mshene kuhusu jinsi ili kanisa, washirika wa ili kanisa wanavyo behave. Yeye alijua. Haleluya. Alikuwa amewaobserve kwa muda. Na nataka tuelewe wapendwa, there is nothing we can hide from our Savior. Hakuna jambo lolote tunaloweza kuficha kwa Mwokozi wetu. Anatujua na anatuelewa. Anajua mambo tunayoyawaza. Anajua njia zetu. Anajua mienendo yetu. Anajua wakati our walk does not agree with our talk. Anaelewa, anajua wakati maongeo yetu hayakubaliani na kutembea kwetu. Ni kwa sababu wakati mwingi mambo ambayo tunaongea na mambo ambayo tunayatenda yanakataana. Na alikuwa amewaobserve, na sasa akawa amejua na akaona hataweza kunyamaza, na sasa anaandika ili wajue. Praise the name of the Lord. Na mchana wa leo wapendwa, nataka niseme, huenda mchungaji aelewi maisha yako ya siri, lakini Yesu Kristo anajua maisha yako ya siri. Na mchana wa leo Yesu anazungumzia maisha yako ya siri, maisha yako ya Sunday. Watu ambao mnakutana nao wanayajua, wanajua unakuanga smart, wanajua unakuanga mpole, wanajua unakuanga unaimba, wanajua unakuanga unatumika kwa hii department. Lakini nataka tuelewe kwamba kuna maisha ya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday na Saturday. Na hayo huenda wale ambao mnashiriki pamoja kanisani hawayajui, Lakini your Savior anajua hayo maisha na ameona mahala ambapo panahitaji marekebisho kutokana na kasoro ambao imekuwa developed, na ameonelea kwamba hawezi akakupokea mbinguni ukiwa na ili kasoro. Na mpendwa, ningependa tuelewe kwamba hatutaweza kupokelewa mbinguni tukiwa na hii kasoro ambao ni maisha ya wokovu wa ufugufugu. Hallelujah. So ni warning. Anaanza hii ni warning letter. And this afternoon God is writing a warning letter to us. Na warning letter huwa inakupatia nafasi ya kurekebisha. Warning letter inakupatia nafasi ya kuapologize. Warning letter inakupatia nafasi ya kusema sorry. Hallelujah. Na warning letter pia ingine inaweza fuatishwa na ingine, lakini what comes last? Dismissal. Sasa hii kampuni imeona haiwezi ikavumilia your character. So sasa ni uondoke. Na sasa anasema, sikiza, sikiza vile Biblia inavyosema. Hallelujah. Mstari wa 15, na yajua matendo yako, ya kuwa u baridi wala u moto, ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Na wapendwa, nataka tuelewe kwamba vitu ambavyo vina joto ambalo ni fugufugu havitamaniki. For example, chai. Unaweza enda kwa hoteli uangize chai, unaletewa chai, unapoonja tu unasikia hii chai ni hii chai si moto, si baridi. Hiyo chai iko na ladha, kwa sababu hii chai ambayo si baridi na si moto unaweza ikunywa kama maji. Hallelujah. Na utamu wa chai ni wakati iko moto. Sasa hata ni heri ingekuwa baridi, kwa sababu test ya kitu baridi inajulikana. So sasa kuna huu Kristo wa aina hii, si moto, mguu mmoja uko kwa Mungu, mwingine kwa shetani. Kuna mambo unakubaliana na Mungu, kuna mambo unakubaliana na shetani. Praise the name of the Lord. Kuna mambo unaobey ya Biblia, kuna mambo unaobey ya kidunia. Unaweza kuwa kanisani, wewe ni ndugu, wewe ni dada, lakini bado uko na chuki, bado una uongo, bado una mipango, bado una ujeuri, bado uko na kiburi. Nataka tuelewe kwamba kifaa kinachotumika kupima kiwango cha maisha yetu ya kiroho ni Mungu ako nacho, Yesu Kristo ako nacho, na hawezi akakosea. Praise the name of the Lord. So anasema mstari wa 15, matendo yako ya kuwa umbaridi umoto, ingekuwa heri kama ungekuwa baridi. Mstari wa 16, basi kwa sababu una ufugufugu wala umbaridi wala moto, nitakutapika. So wapendwa, kwa maana hii ni warning letter. Hatua kama haichukuliwi, kile ambacho kinafuata ni kutapikwa. Praise the name of the Lord. And I want to tell us, brethren, God can do away with us if we are not adding value to his kingdom. He can do away with us. Now concentrate with the few who have chosen to be hot for Jesus.
Wale ambao wameamua kuwa moto, watu ambao wameamua mbele naendelea, watu ambao wameamua hakika nitaendelea kumpenda Mungu, nitaendelea kulinda wokovu wangu, nitaendelea kulinda ushuhuda wangu no matter what. Hata wakati niko katika mahala ambapo niko na nafasi ya kucompromise, sita compromise. Muangalie Yosef, yeye anajipata katika nyumba ya kiongozi mkubwa na amependwa bure. Praise the name of the Lord. Amependwa bure, lakini anaangalia yale mapenzi ni ya kumuondoa, ni ya kukatiza, ni ya kuharibu uhusiano wake na Mungu. Na akafanya mahesabu ya haraka, akasema ni heri nikose huyu, nikose favors na nisikose uzima milele. Praise the name of the Lord. Na nataka tuelewe kuna maisha ambayo shetani anayaleta kwetu, tunaona ni kama Mungu, na ni maisha ambayo ni ya kututenga na uhusiano wetu na Mungu, ni maisha ambayo ni ya kuathiri, kuaffect uhusiano wetu na Mungu. Wapendwa, haya Ukristo wa ufukufuku, hakika huwezi tembea na Mungu. Unaweza tembea na watu. Kuna watu wanaringa vile wako connected na watu wengi, lakini hawako connected with their creator. Praise the name of the Lord. They do not, yani hawana wakati wanapatana na Mungu kwa ile inaitwa inner chamber. Hallelujah. Mahala pa wanasema kwamba siku ya leo nimeamua nifunge nimtafute Mungu. Nimepata ushauri kutoka kwa watu kuhusiana na ndoa yangu, kuhusiana na kazi yangu, lakini nataka kuenda kumtafuta Mungu. Hallelujah. Huwezi fanya hivyo kama wewe Ukristo wako ni fugufugu. Hallelujah. So anasema nitakutapika. Na hii wapendwa, nataka tuelewe kwamba kitu ambacho Yesu Kristo alikuwa ana address kwa hili kanisa, watoke katika maisha ya mazoea, waachane na mazoea. Wapendwa, mazoea ni mbaya. Unajua kuna msemo wa wakaaji wa pande ile nyanda za chini kule wanasema, Pastor Steve, kinyoe inaitwaje kwa Kiswahili? Dorcas nisaidie. Ati ni kinyoe. Asante. Praise the name of the Lord. Kwa ufupi, kulikuwa na mkutano wa wanyama wote kuhudhuria semina ambayo walikuwa waende wafundishwe umuhimu wa kuwa na tail, kwa sababu walitakiwa kwanza wafundishwe na ili watamani kupata. So hiyo tail ingewasaidia wakati hata wanasumbuliwa na inzi, wanaweza kuifukuza kwa sababu hawana miko. Na kuna haka kamnyama kalisema, kwa maana aliyekuwa ameitana walikuwa na uhusiano. Aka kamnyama kakasema, mimi sitaenda mapema, kwanza nitafanya shughuli zangu. Alafu ilipo, kwa sababu mkutano ulikuwa unaanza saa 4, ndio kwanza wapewe wafundishwe umuhimu wa tail na kwa nini wanastahili kila mmoja kupata tail. Kaka delay, kaka delay, kaka delay. Ikifika saa 7 kakafunga safari. Kakakuta tail zote zilikuwa zimepeanwa. Na kuuliza sasa mimi nitakuwaje? Ambiwa zimeisha. Wapendwa, hiyo ilikuwa ni mazoea, kwa sababu kalijua mwenye anagawa anapeana tails wako na Wako na relationship. Nataka uelewe kwamba mpendwa, wakati mwingine unaweza mzoea Mungu kwa sababu unajua mko related. Unamuita baba yangu wa mbinguni na unasema mimi ni mwanae. Unaweza kuishi maisha yale unayotaka, lakini nataka tuelewe kwamba kuna siku ambayo Mungu anaamua hata kama wewe umekuwa mwanangu, then umekataa kumeet my standard. Praise the name of the Lord. Na nataka tuelewe destinies ni mbili, heaven and hell. Na kuna watu wataingia jehanamu kwa sababu ya kumzoea Mungu. Na kuna watu ambao kuna majanga itawapata kwa sababu ya kumzoea Mungu. Wewe unamzoea Mungu unashindwa sasa. Hata mimi, hata wakati mwingine unaenda kwa hospitali unafanyiwa diagnosis, unakuwa checked, hakuna kitu, unasikia vizuri na unaona I cannot commit myself kwa huyu Mungu. Wale ambao wako na mashida shida ndio wanastahili kujitolea. Mungu anasema aliweka warning akasema nitakutapika. Na kutapika, wapendwa, ni ile hali ya Mungu kuachana na we. Kwa hivyo nataka tuelewe wapendwa, tunaweza amua kuishi reckless life, maisha ya kutojali. Yaani ujali hata mambo ya church, au ukitaka kuja utakuja. Kwa sababu kuna wapendwa wanaweza wakati wanajisikia, wakati hawana shughuli nyingi, wakati leo hawana mahali pa kwenda, unaweza show up. Wewe endelea. Lakini nataka nikueleze kuna wakati Mungu anaweza amua aachane na wewe. Na Mungu akiachana na wewe, anakupatia nafasi sasa uishi kivyako. Hallelujah. Ujing'ang'anie. He may decide to do away with your family. Yes. Kuna watu ambao sasa wamekuja kulia siku za usoni. Yes, katika uzee wao, katika siku za uzee wao, awe ni mama awe ni baba, kutokana na reckless life aliyoishi wakati Mungu alitarajia akaweze kuishi maisha ya leo na impact kwa kanisa na kwa ufalme wake. Na baadaye Mungu anafanya timing kile ambacho walijishughulisha sana nacho. Hallelujah. Kama ulipenda kujibamba, kwa sababu kujibamba si kubaya, lakini wapendwa, usijibambe wakati unastahili kubamba Mungu. Hallelujah. Kwa maana siku ya leo tumekuja hekaluni mwa Mungu kubamba Mungu kupitia kwa kuabudu, kubamba Mungu kupitia kwa kusifu, kubamba Mungu kupitia kwa matoleo yetu. Lakini kuna mtu ambaye anasema anajibamba. Kile ambacho umejishughulisha na kinakuwa cha muhimu kwako ndicho kitakuja kutumika kuwa balaa katika maisha yako. Na kuna watu wana develop maisha ambao ni ya kilio miaka ijayo. Na nataka tuelewe wapendwa, wakati Mungu anaposema atatutapika, Mungu akikuondoa katika moyo wake, mpendwa, dunia sasa nao itabadilika na ikupatie lessons. Praise the name of the Lord. Wacha tu nisome mstari alafu nitakomea hapo. Mstari wa 17. Biblia inasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka. Sasa wapendwa, washirika wa kanisa hili walikuwa wanaringa na vitu ambavyo walikuwa navyo. Walikuwa wanajigamba na levels ambazo walikuwa wamefikia kimaisha. Lakini sasa Yesu anakuja na anawaambia, kile ambacho unaringa nacho ni bure. Praise the name of the Lord. Ni bure. Kwa maana walikuwa wanafurahia possessions. Possession ni nzuri, lakini mpendwa, Kitu ambacho kinajitokeza hapa, possession can turn to become your God. Milki zako, kazi yako inaweza badilika ikuwe Mungu wako. Starehe zako zinaweza badilika ikuwe Mungu wako. Kile walikuwa nasema wako sawa, lakini Mungu alikuwa ameona the state of their heart condition. Na this afternoon, God knows the state of our heart condition. Hallelujah. Moyo wako ukigawanywa mara nne, mara nne, percentage ya Mungu kwa hiyo sehemu moja out of 4 itakuwa ni ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Nimekuwa niki watch Morning Glory za Pastor Lai Church. Yeah, most of the mornings zinaanza mapema, ninazifuatilia na utapata kuona tu, yani tu watu wanakuja na magari kubwa kubwa, wanapark kwa church compound na wanaingia hekaluni, wanapiga magoti, they cry for God. Ni kwa sababu wanaelewa kwamba katika kila sehemu ya maisha wanahitaji Mungu. Lakini kuna watu wamepata vitu na wanaona hawahitaji Mungu. Nataka niseme vitu sio Mungu. Haleluya. Lakini unaweza zibadilisha zikuwe Mungu. Na chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu, hiyo ni idol worship and God is against. Imagine chochote ambacho kimechukua nafasi ya Mungu katika maisha yako, God is against. Praise the name of the Lord. I know we can serve God better when we are well blessed. Lakini wakati tunajisikia kwamba hatuna nafasi ya Mungu kwa sababu ya baraka kidogo, jiulize wakati Mungu atakuwa against hii, what would happen? Praise the name of the Lord. Wapendwa, ni lazima tuishi maisha ambayo Mungu anaona sisi ni tegemeo number one katika ufalme wake na katika watu ambao ametuweka kuwa pamoja nao. Ni kwa maana inawezekana wakati tunasema kwamba hatutakubali tutawaliwe na starehe, hatutakubali tutawaliwe na raha za dunia hii, hatutakubali tutawaliwe na vitu ambazo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tutoke katika maisha ya ufugufugu. Unaweza angalia ni wapi kuna ufugufugu. Inaweza kuwa ni upande wa maombi, upande wa kujitolea, upande wa kujikana. Wewe uko tu, uko tu. Mungu wa Yesu arudi asirudi, wewe uko tu. Na wapendwa, watu ambao Wakristo ambao wokovu wao ni wa ufugufugu, hata hawananga ile wanga wa miss church. Unaona vile mtu unaweza kosa, unaweza pata safari ukose ibada, then upate hiyo Sunday ingine usikie unaumia. Sasa hawa wako Wakristo hawa fugufugu, hakuna kuumia, hakuna kuumia, hakuna kuumia. Nilimsikiza Pastor Julius Mugongo akieleza na nikaambia Mungu, saidia huu mtumishi wako, akisema kwa sababu nimehamia mbali. Mimi nimependa maombi ya jioni, ushirika, na sasa kulingana na distance Sasa sifiki, akawa anaumia na ikamlazimu hata anatafuta kanisa lingine, kwa sababu anataka kuendelea kujenga maisha yake ya kiroho, kwa sababu maisha ya kiroho yanajengwa kila siku kwa kufanya vitu ambavyo vinaleta afya kwa maisha yetu ya kiroho. Na kuna wengine hawajali. Wapendwa, Ukristo fugufugu, ukiwa Mkristo fugufugu, huwezi miss maombi, huwezi miss ushirika. Wewe ukikosa haina shida, hata usipolipa fungu la kumi haina shida. Matoleo hata hii tunasema, mambo ya pledge, hakuna kuhukumika. Haleluya. Hata unashangaa wakati watu wanasema unajua Mungu hapendi nadhiri ya mjinga, unashindwa hawa watu wanasema nini? Fugufugu.